Yesu ni wa kwangu binafsi.
Mm. So kwetu.
Hata kukaa una complain, unamcomplainia nani? Wewe umeona tulikusogeza.
Mm.
Kuna mwingine ameona money kutokea kwenye dhoruba, na unajua kwenye kila disaster kuna money, right?
Mm. Karibu sana kwenye meza ya Bongo Project kaka.
Asante.
Habari za masiku.
Tunamshukuru Mungu, kila kitu vizuri, kila kitu safi.
Ume. Mm. Basi sawa, kwa baraka zako tunaomba tufungulie kipindi kwa sala. Jua tumepata bahati ya kutembelewa na mtumishi wa Mungu wa kwanza kwenye meza ya Bongo Project.
Sawa.
Oh.
Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru wanao na watumishi wako, tunakushukuru kwa ajili ya siku yako.
Naam.
Sifa, utukufu, kuheshima, mamlaka ni zako na zirudi kwako peke yako Baba. Baba, nilisema hivi, siendi popote isipokuwa wewe umeenda. So kwa kuwa nimekuja hapa, tunajua wewe umekuja hapa na umetamalaki. Tunaachilia damu yako juu ya kitu vyote, vitu vyote, na pamoja na sisi wanao na watumishi wako Bwana. Tukapata kwenda kuanza tukiwa pamoja nawe na kumaliza nao kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amina. Bana, karibu sana kwenye Bongo Project. Hii leo tuko na Innocent Cornel Sahani, sio? Wengi tumezoea kumuita Mr. Sahani. Kwa sasa ni mtumishi wa Mungu. Wakati enzi alikuwa anafahamu kama D Knob na majina mengine kadha wa kadha ambayo ilikuwa ni AK zake kama Badman. Kinundu Kichafu. Jina ilikuwaje kaka?
Sijui nisemaje.
Mm.
Unajua
Mm.
ujana, kwa sababu kuna age fulani mnakuwa mnafika, mnafanya vitu vya ajabu, vitu tofauti tofauti kulingana na generation husika.
Mm. Sasa.
Na hakika kabisa vijana wa sasa hivi katika generation yao au katika kipindi hiki hapa au zama hizi, kuna vitu na wao wanavifanya ambavyo baadaye wanaweza wakaulizana maswali hayo hayo.
Mm. Mm.
Mimi nachokumbuka ni kwamba katika zama zile tulikuwa tunapenda pia kujipa ma nickname kama walivyo labda zama hizi hapa.
Mm. Mm.
Lakini uzuri au ubaya, katika zama zile nickname nyingi sana ambazo zilikuwa kila mtu anapenda ni nickname ambazo ni ngumu.
Mm. Sawa sawa.
Ndio maana kati ya vipindi ambavyo utakuta watu sana walikuwa wanajiita gangster, sijui Juma, Niga J, sijui nani, lazima utakuta ni wale mabrother wa kipindi kile.
Mm. Mm. Yeah.
Umeelewa? Sasa hivi na uhakika hata kama wanajipa ma nickname lazima itakuwa si kama sisi.
Mm. Mm.
Like sasa hivi utakuta engineer somebody. Umeelewa?
Yes.
Kwa hiyo hata hilo jina la D Knob ni formulation ya spelling nyingi sana kwa ajili ya kujaribu kuwa gangster mkubwa zaidi kuliko wengine wa kipindi kile.
Mm.
Umeelewa? Kwa kifupi iko hivyo.
Na kwa tafsiri yake ndio ikaja hiyo Kinundu Kichafu.
Yeah. Si kama hivyo.
Mm.
D Knob ilitoka katika neno dirty ya ile ya uchafu, lakini kila herufi ilikuwa na maana yake.
Mm. Mm. Okay.
D ilikuwa inasimama badala ya dark, R ilikuwa inasimama badala ya I ilikuwa inasimama badala ya image, R ilikuwa inasimama badala ya racer, T ilikuwa inasimama badala ya thug, Y ilikuwa inasimama badala ya yard, half knob.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Kama nilivyokuambia, kwa sababu kila mtu alikuwa anajiita jina, afu ukikaa mtaani au katika maeneo unayoishi na watu unaojua, ukiona mtu fulani ndo jina lake ndo la kikubwa katika level ile ya uuni au ya gangster, kwa hiyo unatafuta ambalo utalipika.
Mm. Mm. Mm.
Umeelewa?
Sasa. Kwa vita ilianzia kwenye majina. Kwenda kulipata jina uwe mkubwa afu kafanye kazi.
Yeah, na yes. Kutokea mtu fulani huyu anaitwa nani, hata ukiwa ukipanda stage una flow katika level zile zile za kuonyesha tu talents kitaani.
Onekana. Mm? Mm. Mm.
Mara ya kwanza ukipanda stage, of course watu watauliza anaitwa nani? Kwa hiyo unataka utoke na jina ambalo watu watasema wow.
Huyu anastahili kuwa hapa.
Jina lilikuwa moja ya kipengele kikubwa sana ukiacha kuflow na nini.
Mm.
Jina was everything.
Yeah. Sawa sawa. Kaje Badman na majina mengine ambayo yalienda.
Hayo sasa alikuja baadaye kwa sababu ya nyimbo ambazo tuliwahi kufanya kipindi kile.
Mm.
Ma Badman manini.
I say, unaendelea kucheck ni Bongo Project. Kumbuka tu fika pale mjini YouTube, andika Bongo Project halafu utaweza kuona vipindi vyetu, lakini pia usisahau kulike, kusubscribe na kucomment kipi ambacho unapendezwa nacho na ambacho hupendezwi pia. Lakini kama una maoni yako, chochote kile ambacho ungeweza kushare na sisi, ni vyema ungetufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii ambapo ni bongo_project, halafu tuambie kile ulicho nacho. Lakini usisahau kulike na kucomment kote huko ambako unaweza ukafika, Instagram, Twitter ama X, Snapchat, fika TikTok na mitandao yote yote ya kijamii tunapatikana kwa jina hilo. Lakini pia unaweza kunicheck mimi binafsi katika ukurasa wangu wa Instagram ambao ni bavuga_jr. Lakini pia brother, Insta na mitandao mingine unapatikana kwa jina gani?
Sipo, sipo.
Siko huko kote, haupo kwa sasa.
Kwa sasa sipo.
Mkali sana
Ni kwa sababu tu sipo.
kwa namna hiyo kweli.
Ni kwa sababu tu sipo.
Sawa, tuanzie hapo brother. Na mwaka 80 ndio ulizaliwa eh?
Yeah.
Tarehe ngapi vile ndio ulizaliwa pale?
12 mwezi wa pili.
Wapi hiyo ulikuwa?
Sasa kwa sababu nilivyozaliwa sikuwepo, sikujua. Kwa hiyo waliokuwepo waliniambia nimezaliwa Tabora.
Tabora.
Nimezaliwa Tabora. Yeah.
Malezi kwa ujumla yamefanyikia wapi?
Malezi nimefanyikia sehemu tofauti tofauti kwa sababu mzee wangu mimi alikuwa kama walivyokuwa wazee wengi wa zamani, unafanya kazi ofisi inaweza kukutransfer ukaenda huku ukaenda huku, kwa hiyo nimezunguka kidogo. Tabora nimezaliwa kwa sababu ndiko mama alikwenda kujifungulia, kwa sababu ni nyumbani kwa mama.
Sawa.
Sijui kama sasa hivi hiyo iko hivyo, lakini utamaduni wa zamani ilikuwa watu wakifika muda wa kujifungua wanaenda kujifungua nyumbani.
Anarudi kwao. Yes.
Umeelewa? Walikuwa wanaenda nyumbani. Kwa sasa hivi sidhani, ila sijui, lakini kwa watu ambao nawajua wengi naona vitu vinapigwa tu hapa hapa. Umeelewa? Kwa hiyo Tabora ni sehemu nilienda kuzaliwa nikarudi tena Dar kwa sababu wazazi walikuwa wanaishi Dar es Salaam.
Okay.
Lakini baada hapo baba aka transfer akaenda Mtwara, baada ya Mtwara tumerudi Dar tena. Kwa hiyo nimekulia Mtwara na Dar es Salaam. Mikoa mingine nimeenda tu mwenyewe, lakini kifamilia kama mtoto hayo maeneo.
Elimu yako ilikuwa ulipata vipi yani?
Elimu yangu kwa ufupi, of course shule ya msingi, O level, A level, ingawaje A level sikumaliza, ni drop, baadaye chuo. Sasa kwenye chuo ni mara huku, mara huku, umeelewa? Ehe, na nimeishia hivyo yani. Umeelewa?
Hatujaelewa hapo.
Kwa sababu nilivyomaliza O level Pugu secondary school, baadaye nikaenda Jitegemee enzi zile. Jitegemee sikumaliza. Na kuna sababu kwa nini sikuwa namaliza.
Nafahamu.
Of course nikakaa nyumbani, nilivyokaa
Ukizingatia uko naishi Kiwalani na watoto wa Kiwalani wanafahamika yani.
mambo, yani mambo mengi, yes, mambo mengi ni vitu ambavyo sasa hivi naweza nikavitafakari kidogo. Na kwa maisha ambayo nilikuwa naishi, unajua mimi nilikuwa kama kuna age fulani nilipofika ilikuwa kama mtu ambaye unajisukuma mwenyewe.
Yes.
Sisemi kwamba wazazi walikuwa wanilei, lakini nafikiri mimi nilikuwa na nguvu zaidi.
Okay.
Umeelewa? Nilishaanza zile pap, unaonekana siku mbili umerudi, lakini uko form 5 hiyo. Umeelewa? Nilishaanza zile na nafikiri ni eneo ambalo labda wazazi walipata nalo tabu kidogo kwa sababu nilikuwa sishikiki.
Yeah.
Ndio maana ukakuta mara form 6 naenda afu unakuta Jitegemee nili drop out kwa sababu walikuwa na siku zao, ukifikisha hizo ujaje shule.
Comedy disqualify moja kwa moja.
Yes, yes. Hata kama umefanya mtihani hujafanya. Kwa mimi nilitoka pale kwa sababu hiyo.
Ulitimba zile siku na ulikuwa unazifahamu pia kwamba nikifika siku fulani
Mwanzoni nilikuwa nikifikia zikaribia kufika kwa sababu zilikuwa siku 30. Zikaribia kufika, sio nilikuwa natokea. Nazuga afu naondoka. Lakini ingawaje unakutana na viadhabu vya hapa na pale. Lakini naona wale jamaa walijua kabisa da, kati ya madogo ambayo labda kwenye hatuwataki muwe mmoja wapo.
Wanazingua.
Kwa hiyo pale niliondoka kwa staili hiyo, lakini nilipokaa nyumbani mzee akaniambia sasa, sababu qualification zako ziko vizuri, hebu nenda chuo basi uanze hata diploma au certificate chochote kile.
Ndio.
Sababu nilikuwa nasoma PCM, kwenye combination ya PCM nilikuwa nimenyoosha, niko vizuri. Kwa hiyo mzee ilikuwa inamuumiza sana kuona kwamba masuala ya shule ni sipo, akili nazo, umeelewa zile. Kwa hiyo nikaenda CBE. CBE nilianza diploma tu moja kwa moja. Lakini CBE nilipoingia diploma ilikuwa miaka miwili. Nilipomaliza ule mwaka wa kwanza, ndo kipindi namaliza ile semester ya mwisho, tumalize ule mwaka kwa ajili ya kubadilisha kuingia mwaka wa pili.
Yes.
Ndicho kipindi ambacho nimetoa elimu mitaani.com. Sasa ile nyimbo imetoka, imeshoot kulivyo ambavyo mimi nilivyokuwa tayari. Kwa hiyo sasa masuala ya shule Yeah, yani kwa akili nilizokuwa nazo na maisha niliyokuwa nayo ilihitaji miujiza sana mimi kukaa shule.
Ona ya nini tena? Mm. Mm.
Ilihitaji miujiza mikubwa sana mimi kukaa shule, kwa sababu sasa nilianza kupata hela, nilianza kupata fame, nilikuwa nazunguka watu wanaokaa shule wote wanasoma ili wafikie yale yote ambayo mimi nimeyapata niko mwaka wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Sasa.
Umeelewa? Kwa kukaa shule ilikuwa make sense kabisa. Kwa sababu shule yenyewe kumbuka, nilikuwa naenda si kwa sababu ya napenda, lakini kwa sababu mzee alikuwa ananiambia, "Oh, kati ya watoto ambao ninao wewe kichwa sana.
Mm.
Kwani uendi shule?" Unajua zile. Kwa mzee ana make deal na mtoto kwamba please go.
Mm. Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo nika drop.
Mm.
Nika drop kabisa, nikaona okay, watu wote wanakuja kusoma ili wawe na life ya hapa. Umeelewa? Life, the life you want. Mimi maisha yangu nilikuwa nataka of course kuwa na hela muda wote, kwa sababu nilikuwa kila siku na uhakika na 200,000 na 100,000.
Shapata. Up.
Unajua 2003 ile kwa kijana ambaye ana miaka 22, 23, ile ilikuwa balaa sana, umeelewa?
Mm. Mm. Anaingia na 200,000 mfukoni kila siku inaingia.
Yeah. Sio inaweza ikiwa si kila siku, lakini kabla haijaisha imeingia ingine.
Sio siku lakini sasa.
You understand? Eh?
Mm.
Na uhakika kabisa kipindi kile viwanja vingi sana maeneo mengi ilikuwa laki, 200,000 unanunua, si ndio hivyo? Kwa hiyo mimi nacheza na 200,000, 300,000, mahela ya kununua maviwanja like every week. Umeelewa? Kwa hiyo nili drop out.
Mm.
Kule nani jitegemea nilitoka shule kwa sababu zile. Kuna namna nilikuwa siwezi kukaa wiki nzima eti nimekuja shule. Yaani ilikuwa ngumu.
Mm.
Nikijitahidi siku mbili, yani mpaka ile napumua, yani nachoka, so nabaki home. Kwa hiyo walinitoa kwa sababu ya zile sheria walizojiwekea za shule ambazo ni nzuri, kwa sababu sheria zinaweka kwa ajili ya kumotivate watu waje shule, lakini mimi nilishindwa.
Ndio. Sasa.
Lakini huku ni drop out kwa sababu elimu mitaani sasa imetoka.
Na wewe ukaona hii elimu ya huku darasani ni ngumu ku maintain wakati ni na vile ninavyohitaji nishavipata.
Sio ngumu. Elimu kwangu mimi haijawahi kuwa ngumu. Mimi nilikuwa naelewa tu, mwalimu anafundisha naelewa na mitihani nafanya vizuri.
Mm. Mm.
Ila sasa sina sababu tena.
Ya kuendelea kuwa huku, ya kubaki.
Sababu ya mimi, yani sababu ya kuwa na elimu kwangu mimi haikuklick.
Mm.
Umeelewa?
Na wakati elimu mtaani.
Umeelewa? Ehe, sasa mziki na zile hela zinazoniletea na vitu, kwa sababu ile elimu mitaani ilivyotoka ilikuja na the whole package, yani inakuja na kila kitu.
Ah, kila kitu.
Muda mwingi nilikuwa nakutolea mfano labda na 200,000, sio lazima ziingie kila siku, lakini siku zote nitakuwa na 200,000, kwa sababu naweza nikawa na 200,000 nikakaa siku 4 sijaitumia, kwa sababu moja ya package ambayo ule mziki ulileta ni kwamba you can go anywhere and don't spend the money.
Mm. Mm.
Umeelewa?
Wadau wapo.
Niko naweza nikaingia hapa bado nikalewa, nikalala hapa hoteli, nikafanya everything, labda nikaondoka na bili yangu ikawa cleared. Umeelewa?
Sasa.
Sasa ile age, sisemi watu wote wanapokuwa na miaka 23 au 22 au 24
Mm. Kama ulivyokuwa wewe.
wanakuwa kama nilivyokuwa mimi. Kuna wengine wanakuwaga vizuri na wana take advantage ya zile opportunity zote.
Eh. Mm.
Watasema okay, nitapiga hii na nitakaa shule.
Sasa.
Mimi sikuwa hivyo. Kwa hiyo ndio maana nilivyokuwa nakwambia nikienda chuo mara nikienda ukaniambia mbona hatuelewi. Kwa hiyo kwa kifupi ilikuwa hivyo. Nilikuwa nachanganywa zaidi na maisha ambayo nilikuwa nimekaa nayo na mambo ya elimu, nilikuwa nashindwa kubalance.
Sasa. Mm. Sasa. Baadaye vipi lakini ulifanikiwa kujiendeleza kielimu baada ya hapo?
Ya nilifanikiwa mwishoni sasa, kwa sababu nilikuja kurudi shule tena 2010 kama sijakosea.
Mm. 2010.
Nilirudi sasa Kampala International University. Sasa unajua nafanya haya mambo yote, lakini kwa sababu napenda kusoma.
Mm.
Napenda kusoma, umeelewa?
Mm.
Kwa sababu hata nje ya vitu hivi vyote naweza ukakuta nipo na kitabu labda naangalia. Kwa sababu nilikuwa napenda sana kufanya hesabu, yani seriously.
Mm.
Nikikutana na hesabu yoyote ni jukumu langu kuhakikisha kwamba hesabu inakaa. You understand? Kwa hiyo nilirudi tena pale, lakini sikuwa na plani yoyote.
Mm.
Mtu angeweza kuniuliza umerudi hapo unataka nini? Mimi sikuwa na plani.
Mm.
Nilirudi 2010, lakini nilikuwa mtu akiniuliza chochote naweza nikasema okay, nimerudi labda nikitoka hapo labda nataka nikaajiriwe. Lakini pia najitafakari, mtu mimi wa kuajiriwa, kwa hiyo bado nilikuwa nahangaika sana.
Kiujumla wewe ulikuwa unapenda kusoma tu lakini kubalance vitu ndio ilikuwa issue.
Nilikuwa siwezi kukaa katika mtiririko mzima mpaka kumaliza shule.
Mm. Sawa sawa.
Na kipindi ambacho niliamua kufanya hivyo, nilikuwa na kipindi kigumu sana cha fedha.
Sawa sawa.
Sasa haikuwa tena like mzee Sahani anaweza kuinject money.
Mm.
Umeelewa? Sasa nilikuwa na maisha yangu, kwa hiyo ilikuwa it's me. Kwa Oh, sasa ndo nimeamua kurudi na ndicho kipindi ambacho nilikuwa mambo ya fedha yalikuwa sio mazuri, yalikuwa magumu. Kwa hiyo inabidi hela hiyo hiyo ufanye issue za familia, hela hiyo hiyo labda ujisomeshe. Kwa hiyo muda mwingine nilikuwa nashindwa hata kufanya pepa kwa sababu ile semester nadaiwa. Kwa hiyo nilipata changamoto nyingi sana. Yeah.
Lakini Mungu ajalia na ukahitimu pale.
No, sikuhitimu. Sikuhitimu.
Ilibaki hivyo tena, sio?
Kuna kipindi nikafika mpaka semester fulani hivi, mwaka mmoja, si mwaka wa pili, nimesahau. Kwa hiyo ikabidi niandike barua kwamba aisee, kwa sababu najilipia na hivi na hivi na hivi, naombeni mniruhusu niondoke, nikiwa tayari nitarudi, naomba kuendelea hapa.
Sasa.
Waliniruhusu. Nilisubmit mpaka matokeo yangu yale ya nyuma na kila kitu. Kwa nini usimalize? Nikamwambia sina hela unless you guys mnataka kunilipia. Otherwise niacheni. Kwa hiyo wakasema okay, ukirudi tutaanzia hapa. Sasa imepita miaka mingi sana.
Yes, of course.
Kwa sababu nilipoondoka pale ilikuwa 2012 kama sijakosea.
2012.
Kama sijakosea. Yeah.
Okay. Mwanzo kabisa unaingia sasa kuanza kufanya muziki. Ilikuwa ni mwaka gani?
Muziki nimeanza unajua sijui kwa wenzangu, lakini the moment watu wanaanza kukuona unaweza ukakuta ni ule muda tu ambao unaanza kuonekana. Kwa mfano mtu ambaye anaanza kuanza kufanya kazi, watu wanaomwangalia wanaweza kuona wow, jamaa sasa hivi ana kazi, labda anapendeza, amejenga, amenunua gari. Lakini kuna miaka mingi sana ya shule ambayo amesomea. Unaweza kukuta jamaa ameanza kazi labda ni doctor, anatibia, lakini ana mlolongo. Umeelewa? Mimi watu wameanza kuni experience sana sana katika yani commercially sana kwenye elimitaani.com 2003, lakini nilikuwa na series za nyimbo ambazo ziliniweka karibu tu na wasanii na maproducer, lakini sio raia.
2003. Sasa.
Umenielewa? Lakini kabla ya kuwa na hizo series za nyimbo zilizoniweka karibu na wasanii kwanza, nilikuwa na miaka mingi ambayo nilikuwa naimba kwenye talent shows Kiwalani, Amana Vijana Center, watu wa zamani wanajua hizo.
Sasa.
Kwa hiyo nashindwa kukadiria zaidi kwa sababu tangu 98 naimba, nilikuwa mdogo sana. Naimba, nimeimba nyimbo za Bob Marley, nimeimba nyimbo za Tupac, nimeimba nyimbo za Jay-Z, nimeimba nyimbo za sasa za Tupac. Tupac nilikuwa naweza kuimba back to back album zake zote. Umeelewa?
Unamkubali sana.
Kwa sababu nilikuwa mtu ambaye ni CD mablaza ma CD nani tape zao nyingi sana nyumbani.
Sawa sawa.
Nimeimba watu wengi, alafu baadaye nikaanza kuchange kuandika mwenyewe, nikaanza kuandika kwa Kiingereza. Watu wanaojua mimi wanajua nilianza kuandika kwa Kiingereza. Kwa sababu pia kipindi hicho ulikuwa ukiimba kwa Kiingereza unaonekana wewe ndo mkali hata kama hujui kuimba.
Sawa.
Yaani ile lugha tu tunaonekana bwana, bwana, umeelewa? Kwa baadaye nikaanza kujifunza kubadilisha za kuimba Kiswahili, ikaniletea shida kidogo, lakini baadaye nikazoea. Nikazoea. Ndio maana ukisikiza hata nilivyokuwa na rap baadaye, ukisikiliza huwezi kutell kwamba yani nilikuwa nalimba Kiswahili lakini lafudhi ya ile michano huwezi kutell kwamba hichi kibongo tu.
Sio ya hapo.
Bado nilikuwa na lafudhi sana kwa sababu nilizoea sana kuchana sana Kiingereza. Kwa hiyo nilivyo twist kwenye Kiswahili ikapatikana style ambayo ilikuwa unique sana.
Ilikuwa inaitwaje style yako?
Sijui. Sijui. Sijui ulikuwa unaitwaje, sijui. Sijui.
Tulihasa sana na mabegi mgongoni.
Yeah.
2003 ndio wallet zikawa zinajaa sasa.
Unajua kwa sasa hivi ukiona watu wengi wana mabegi mgongoni ujue ni mafundi ujenzi. Ukikutana na watu wengi wana mabegi mgongoni, sisemi wote, katika 10 utakuta 8 wafundi ujenzi. Wafundi ujenzi sasa hivi wanatembea sana mabegi mgongoni. Ukifungua begi unakutana na nyundo na
Step zile ameweka.
zile za kuchapia nini.
Sema miko zile.
Mimi na washikaji zangu sana wafundi ujenzi, so unajua hata kupanda daladala ukikuta watu wameshikia hivi afu kuna kugusa gusa na begi hivi, fundi ujenzi. Umeelewa? Sisi zamani zama zetu tulikuwa washikaji masela walikuwa pia wanabeba sana begi mgongoni, kwa sababu wengi tulikuwa shule. Wengi tulikuwa shule. Sio masela wengi ambao walikuwa wanaenda katika zile level za hip hop na nini, kuimba Kiingereza na nini, ambao walikuwa mtaani. Walikuwa mtaani walikuwa masela ambao wa chini. Lakini sisi ambao tulikuwa mtaani ambao kidogo upo shule form 2, form 3, ulikuwa na usela wa kiwango fulani. Sisi tulikuwa tunabebaga sana mabegi.
Kimbele sasa.
Sisi tulikuwa tunabeba sana mabegi kwa sababu kwenye begi kulikuwa na madaftari. Kwa baba anajua unaenda unampitia labda Jabiri Mtama kwa ajili ya kusoma, lakini obviously mnaenda Amana Vijana Center. Lakini kwenye begi kuna uniform, Kwenye begi kulikuwa kuna uniform, lakini pia kulikuwa na jeans fulani.
Mm.
Lee, unajua jeans za Lee, umeelewa?
Mm. Sawa sawa.
Zipo mule. Kwa hiyo ukifika somewhere you take off your school uniform afu unavaa zile.
Cool.
Umeelewa? Kwenye begi kulikuwa kuna kitana. Una nywele kubwa unazishindilia hivi, lakini ukishatoka unaambia nitarudi kesho kutwa baba. Ah, sawa, someni someni. Lakini actually mko chimbo, mnaandika nyimbo kwa sababu ya maana vijana center Jumanne mnabidi perform nyimbo la kuhamasisha ukimwi, lakini mnaandaa kwa namna fulani mabiti yale exhibit na nini, lakini unatumia huo muda kuzifumua zile nywele zitengeneze zile curio style, zinafungwa na rubber band, zinakaa hivi.
Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Cool. Mm.
Uweza mimi niliwahi kuwa nazo zile, umeelewa? Kwa hiyo style ya mabegi ilikuwa inaficha vitu vingi sana, inaficha vitu vingi sana enzi zetu.
Sawa sawa. Enzi zenu hizo. Safi. Elimu mitaani ile .com. Unaweza ukatukumbushia ilivyokuwa?
Kwamba ilianzaje na nini?
Mm.
Of course kipindi kile sasa, kufupisha kidogo, kipindi kile sasa nishajiona na Mika, na Mika akatokea kunipenda
Mm.
sana. Nafikiri ulikuwa upendo sio tu wa kimuziki, kwa sababu ungekuwa wa kimuziki tu Mika asingekuwa labda baba mlezi wa mwanangu sijui wa nani.
Mm. Mm.
Unaona, huo unakuwa upendo ambao umepitiliza fulani.
Sana wa Agape. Penda sana wewe.
Okay. Umeelewa, kwa sababu watu wasanii pale tulikuwa wengi, lakini alipitiliza.
Eh,
Alikuwa anakuja nyumbani, umeelewa nini, dogo akibatizwa yeye ndo amesimama pale amembeba, yani umeelewa.
mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo amenipenda sana na mimi nikaa nimempenda sana. Kwa hiyo amenitengenezea ile beat, amenipa. Ile beat nilikaa nayo nafikiri kama sio mwaka mmoja, mwaka miwili. Na nilikuwa nayo kwenye tape, ile tape ilikuwa nyeupe.
Mm.
Nilikuwa natembea nayo ile beat mfukoni, kila sehemu nayoenda naiweka. Kwa hiyo nilikuwa naandika nafuta, naandika nafuta. Kuna baadhi ya watu nilikutana nao nikamwambia hii beat kali sana, chukua kaimbie. Sasa nitaimbiaje? Mix kapiga Mika, fresh tapigia tutakuwa nayo. Uweze amini.
Mm.
Kwa hiyo nilikaa nayo muda mrefu sana ile nyimbo, muda mrefu sana. Na karatasi ambayo niliandikia ile nyimbo elimitaani.com ni karatasi ambayo ilichakaa sana.
Mm.
Kwa sababu nilikaa nayo muda mrefu. Sikuwa nahamisha somewhere else, nilikuwa nakata nakata naandika.
Mm.
Lakini zile nyimbo zinanikaa. Muda mwingine tukipiga story kuna kitu fulani kimenogewa, natoa kitu fulani naingiza ile. Kwa mfano tulipoenda kule kurekodi, of course ilikuwa sasa li jimbo limoja lirefu sana, lirefu sana.
Mm.
Kwa hiyo tulivyorekodi ilikuwa nyimbo tu ndefu ina dakika 4. Sasa na Mika naye anasema sasa hii sasa mimi sijui cha kufanya. Nyimbo na verse moja ishamaliza dakika zote. Tunaikata katikati tunafanya. Ulikuwa mjadala mrefu sana mpaka tulivyoamua okay, tuiache kama ilivyo. Kwani kuna nyimbo duniani kwa kipindi kile hatukuwahi kujua kama kuna nyimbo duniani na verse moja.
Mm.
Maybe zilikuwepo, lakini kwa level yetu ya awareness hatukujua hivyo.
Kwa kwetu hapa.
Tukasema okay tuache. Na kipindi kile ndo sasa imeanza kwamba watu wanataka kugo commercial, commercial, kwa hiyo watu wakiimba chorus wanaika za kuimba.
Mm.
Ikaonekana sasa hii chorus sidhani kama utatoboa, tumtafute mtu tumweke hapa aimbe.
Mm.
Madada wa kipindi kile ambao walikuwa wanatamba akikaa ameimba kina Paul Nzongo kina nani, kwa tunafikiria tumuite nani akaa.
Yes. Mm.
Lakini mwisho wa siku bwana tuiache hivyo hivyo, tuache hivyo hivyo. Sasa hichi nilichoimba mimi tutakifanyaje? Hichi tukiweke mwanzo na mwishoni. Baada ya hiyo mwanzo kuna chorus, kati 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 chorus, chorus afu hichi mwishoni. Yani tuifanye nyimbo ina structure hivyo.
Mm.
Kwa hiyo story ya elimu mitaani ilikuwa hivyo. Ile hua ilikuwa issue ambayo tunaifanyaga mtaani.
Mm.
Siwezi kusema ni mimi tu nilikuwa naifanya, lakini katika eneo ambalo nilikuwa na nipo ilikuwa ni nani common sana.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Na ile ai ilikuwa misemo ambayo tunayo. Kwa hiyo hata tulimaliza kurekodi, Mika anaponiuliza una chochote cha kuongezea, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Sunday Oro.
Mm. Mm.
Nikamwambia Sunday, una chochote, shika, shika nani? Headphone, weka something.
Headphones.
Yeye ndo aliweka zile ai sijui nini Huwa nilikuwa niliweka mimi zote.
Mm. Ah. Yuko ulipiga wewe. Ile I na zile nyingine ndo.
Zile ai na nini ndo aliweka yeye.
Yeah. Okay.
Umeelewa?
Mm.
Baada ya pale Mika akaondoka, ndo ile nafikiri Mika ndo aliondoka Bongo for good.
Mm. Mm. Okay.
Lakini nilikuwa nawasiliana naye, ile nyimbo naifanyaje kwa sababu nitegemea wewe ndo utakuwepo ndo tutaipush na nini. Akanambia wewe bwana, wewe fanya utavyotaka. Na kweli katika kuzunguka kwake nikakutana na jamaa mmoja anaitwa Musa Kategile kama sijakosea, alikuwa kampuni ya video kipindi kile ilikuwa inaitwa nini Media.
Mm. Imedia.
No, Media imekuja baadaye sana.
Yes.
Tripod. Kitu Kama hicho Tripod Media kama sijakosea.
Mm.
Yule mshikaji nilipokutana naye alivyoisikiliza akaniambia, "Aisee, hii bonge moja la ngoma." Umeelewa? Akanambia tuirekodi video.
Mm.
Umeelewa? Nikamwambia sawa. Akaniambia la, lakini kwa sababu ya movement kwenda huku kwenda huku, nitafutie 100,000 tu. Sasa 100,000 ilikuwa hela nyingi, na kipindi hicho kumbuka niko CBE, sina hela.
Mm. Mm.
Kutoka nyumbani umepewa 1,000 labda na 500, kwa hiyo ile buku ndo baadaye mnakula hiyo hiyo, ufanye nini, sina hela.
Chochote kitu fanya hivyo. Mm.
100,000 ilikuwa hela nyingi sana.
Mm.
Kwa hiyo kuna kipindi niliwasiliana na Mika kwenye email. Haikuwa kama hivi WhatsApp nini, na haikuwa kama hivi simu unaweza ukapiga, kwa sababu kipindi kile kupiga simu nje, bora wa nje tuliamini wa nje wana hela wanaweza kukupigia.
Sawa sawa. Mm.
Kipindi kile mimi sikuwa na uwezo wa kuweka labda 10,000 niongee hata dakika moja na mtu aliyoko nje.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo Mika aliwasiliana na mimi nikamueleza. Kwa hiyo Mika alinitumia 100,000. Nikampigia jamaa tukatengeneza ile video.
Mm.
Jamaa akaniambia tuanze kuitoa kwenye video tu. Kwa hiyo tukaitoa kwenye video, na ile siku ambayo imetoka kwenye video yule jamaa akasema na washikaji zangu DJ Steve B, DJ Venture, nimekutana nao nimewasikilizisha hii nyimbo wamedata, so they want to see you.
Mm.
Kabla hajatoka kumbuka. Kwa hiyo video imetoka na Clouds wakaanza kuipandisha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ni kwenda to Clouds na kuwaulizia DJ Venture na DJ Steve B. Kwa sababu nilikuwa mara yangu ya kwanza ndo nakutana nao wale watu face to face.
Sasa
Inawezekana niliwahi kukutana nao lakini si katika ile level ya kiofisi.
ya kwamba tunaongea sasa hii biashara hii.
Tunaongea sasa. Kwa hiyo nilipotokea bwana, vipi vipi nini, nikamwambia bwana, umepiga nyimbo yangu nimekuja kushukuru. Nyimbo gani? Wewe nani? Unajua zile. Nikamwambia bwana, mimi nimeimba ile limitano.com. Ndio wewe. Ah, wameanza kucheka. Wamecheka sana, wameniingiza ndani. Sasa historia ndio ikaanza kubadilika hapo.
Mm. Okay.
Kuingia ndani sasa, ukiingia ndani ndio umeingia, umeelewa?
Mm.
Nilipotoka nikaenda kuacha shule.
Mm.
Kwa hiyo mitikasi ndio.
Kaambia takuja, elimu ya mtaa inanihitaji sana.
Kwa sababu sasa nipo darasani nasoma, ndio kipindi hicho sasa nimenunua na simu, na simu inaita, napokea. Steve ananiambia leo saa 8 natakiwa Morogoro kwa perform. Njoo chukua hela hapa fast. Alafu nipo class mwalimu anafundisha hapa. Alafu nimekaa hivi.
Mm.
Tuna mshikaji wangu mmoja alikuwa anaitwa Adamu. Sijui yuko wapi yule jamaa.
Mm.
Ambia sasa natoka nitakopi notes kwako kesho. Sawa? Sawa. Kwa hiyo natoka, natembea pale CBE na kwenda Kitega Uchumi palikuwa karibu sana.
Mm.
Natembea pale pap. Napewa 200,000. Mtu ambaye ulikuwa unaenda kila siku shule una 1,000 tu. Sasa unatoka CBE unachukua 200,000 unarudi shule.
Mm.
Afu kesho umeenda kuperform umerudi, umeingia Jumatatu shule siku ya kwanza, siku ya pili umepigiwa, oya, nenda Arusha kesho, tiketi kenda kachukue sehemu fulani.
Safari. Mm.
Nachukua tiketi nenda Arusha, nikifika Arusha nimerudi na hela. Kwa hiyo sasa maisha ya shule yalikuwa magumu sana.
Unaweza kutukumbusha ilivyokuwa na sound ile ngoma?
Elimitano.com haipo kwenye online, watu wataifuatilia.
Mm. Wewe kwenye kuimba.
Ah, sisi ikumbushia mimi sasa.
Nini shida brother?
Hiyo chapter ishapita.
Kwa nini? Sasa hivi tunapiga tu tunasifu na kuabudu, sio?
Sasa sio kwamba tunasifu na kuabudu. Hizo nimeongelea historia ya wapi nimetoka na nini, lakini of course ilipofika 2014 ndio kipindi ambacho maisha yangu yalikuwa transformed kabisa, kwa sababu nilikutana na Bwana Yesu.
Mm. Mm.
Nilikutana na Bwana Yesu, kwa hiyo vitu vingine vyote vikawa kuna namna vionekani tena kama vina umuhimu.
Mm.
Sasa hiyo ni kwenye jicho langu. Umeelewa?
Mm.
Ehe, mpaka sasa hivi.
Na tunaambiwa kwamba ilipelekea tu, haikuwa ghafla kwa wewe kurudi na kusema nimekutana na Bwana Yesu. Labda kuna series ambazo zinaendelea mpaka wewe kufikia hiyo hatua ya kwa no, yani kwenye maisha yako tu kwamba kwenye mabadiliko hakuna mabadiliko ambayo yanakuja tu ghafla, ndio kuna series ambazo tunapitia.
Kuambia watu. Okay. Sasa mimi issue yangu of course nilipitia kama binadamu wengine walivyo, tunapitia machangamoto mengi kama nilivyokueleza, ni baadhi ya machangamoto na machangamoto mengine mengi ya maisha. Kipindi kile ambayo nakutana na Yesu ndio kipindi ambacho nimetoa Nishike Mkono.
Ni Mwasiti 2014.
Kwa hiyo obviously ilikuwa mwezi wa Februari ndio nimetoa ile nyimbo.
Mm.
Na ni kipindi ambacho sasa nimeanza kurudi kwenye peak tena, nimeanza kurudi kwenye show tena.
Mm.
Umeelewa? Kwa sababu kipindi ambacho naokoka pia nilikuwa na series za show na baadhi ya kampuni nilikuwa tayari washanilipa na mimi sasa nimeokoka.
Mm.
Umeelewa? Na sikuenda actually kuokoka, ila nilikuwa naenda ili sasa nikae vizuri na Mungu, ili sasa napotoa nyimbo zangu.
Mm.
Umeelewa? Kuna mwingine anaenda kwa mganga labda, kuna mwingine sijui anaenda wapi.
Mm.
Kila mtu anajua anachokifanya. Lakini kipindi kile mimi nilikuwa nataka iombewe.
Na mimi niombewe ili sasa nyimbo zangu, kwa sababu nilikuwa nimerekodi nyingi sasa. Umeelewa? Niko na makochari, tunapanga project na nini, tuna nyimbo nyingi, tuna beats nyingi, tunaandika sana, tunasema mwaka huu na mwaka ujao na mwaka unaofuata ni nyimbo, nyimbo na nyimbo.
Tuna vitu vya
Na mimi nataka nikae clean. Umeelewa? Sasa kipindi hicho nafikiri nilivyoenda ndo sikurudi.
Badala ya kuombewa nyimbo ziende, ukaenda kukutanishwa sasa.
Lakini haikuwa kukutanishwa. Nilipofika nika kwa sababu yale maeneo sikuwa naenda. Sikuwa, nilikuwa Mkristo of course, lakini Mkristo yule unaweza ukaenda kanisani Christmas tu, afu karudi tena Christmas. Tena Christmas yenyewe labda uwe una show. Ukiwa una kile Christmas una show, ina maana unaweza ukakaa miaka 5 hujaenda kanisani. Mimi nilikuwa Mkristo yule ambaye anaweza kusema tu Baba yetu uliye juu mbinguni, afu ukastop kidogo ukafikiri, afu kasaidiwa huko, jina lako, oh, jina lako litukuzwe. Umeelewa? Mkristo jina. Kwa hiyo nilivyoenda, unajua umewahi kukaa maeneo kwa mfano haya, uka unajua maisha ya hapa, afu ukasema ngoja nishuke huku chini baada ya miaka mingi sana, afu ulivyoshuka huku chini ukakutana na life ambayo sasa kwa namna ya Yesu, ngoja niongelee kwamba tuchukulie tumekaa hapa chini, ukakuta hii ndio njia ya maisha and it's nice, it's beautiful. Kwa sababu namuongelea Yesu, ngoja niongelee, nikaamua kwenda juu. Siwezi kuongelea habari za Yesu nikasema niende chini. Yeye ni mfalme wa wafalme, au sio? Nikaenda juu. Nilipoenda ngazi ya juu nikaja kukuta kumbe kuna maisha mengine. Kumbe kuna maisha mengine. Afu nikatamani kurudi chini, afu naona chini mbona kubaya? Chini mbona kubaya? Umeelewa? Kwa hiyo nikaamua kukaa hapa. Lakini hapa nilipokaa ndo unauliza sasa hapa ni wapi? Kwa unaambiwa hapa bwana panaitwa hivi, hapa bwana pa mtu fulani, hapa bwana pako hivi. Umeelewa? Ndio maana nikaendelea kubaki hapo. Watu wengi wakiniuliza naambiwa, wananiuliza sasa kwa nini ukurudi? Sasa naeleza kwa kifupi kwa ajili ya kumfikirisha mtu. Sitaki kuliongelea hili jambo kiroho sana. Umeelewa? Nataka kila mtu aelewe hata kama yupo katika zile level za kiroho. Ni kwamba nimetoka sehemu moja nimeenda kwenye sehemu nyingine, afu nikakuta ile sehemu ni nzuri, afu sikujua kama ipo.
Sasa.
Sikuwahi kujua, na nafikiri watu wengi hawajawahi kujua. Sasa mimi nilipofika hapa nili experience ile sehemu 100%. Umeelewa? Mpaka sikuwa na uwezo wa kudigest vitu ambavyo nilikuwa na experience. Kwa hiyo huku nikafunga ule mlango, nikasema huku sirudi tena. Kumbe maisha yako hivi. Ndio issue iliyotokea. Sasa hiyo level ambayo nilienda ndo wokovu. Sababu watu wanaweza wakauliza wokovu maana yake ni? Ni mifumo tu ya maisha. Hata wokovu ni mfumo wa maisha. Of course tunaweza tukauelezea katika upana sana. Upana sana. Na umeitwa wokovu, kitu hakiwezi kuwa wokovu unless kuna hatari. Kwa mfano ile eneo ni wokovu, afu watu wengine wapo huku. Ukiwa huku umeokoka, ukiwa huku. Kama ukiwa huku unakuwa umeokoka, maana yake hapa pa hatari sana.
Sawa.
Umeelewa? Naongelea katika mtu watu wanielewe kwa nini kinaitwa wokovu. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nipo kwenye hii level. Nipo kwenye hapa. Na life nilio experience hapa, niamini mimi mtu ambaye yupo hapa hajawahi ku experience na huwezi kuielewa. Ndio maana inaitwa neema kuja hapa. You understand?
Wokovu ni neema.
Neema. Na the moment umekuja hapa, ume experience hii life, trust me, huwezi kurudi huko hata utake vipi. Of course kuna vitu vinasababisha watu wanarudi, lakini si rahisi kama ilivyokuwa si rahisi kuja hapa. Umeelewa? Yeah.
Sawa. Wakati unaokoka 2014 umetoa ni mwishoni.
Mwishoni, kwenye mwishoni.
Wakati huo ndo nishike mkono una hit.
Yeah.
Ni miaka miwili nyuma umetoka kunusurika kifo kwa ajali, sio?
Yeah.
Ya maji kwa mtumbu kubinuka kule.
Ah, yeah.
Kagera those days, ndio?
Ile nilikuwa na Sogi.
Kwa na Sogi na Misosi.
Nilikuwa na Sogi, nilikuwa na Bwana Misosi. Alafu huwezi amini kwa maisha nilikuwa naishi sikuwahi kuona ile kama ajali. Sasa hivi ndo naitafakari. Kwa maisha nilikuwa naishi yalikuwa ya mizaa sana. Sababu hata tulipotoka pale tulikuwa tunacheka tu, tunakaa pembeni tunakunywa pombe tunaendelea na maisha yetu.
Lakini katika maisha ya utulivu ambayo nimekuwa nayo sasa hivi ndo naweza nikaitafakari nikasema wow, ile ilikuwa ajali mbaya sana. Kwa sababu ile boti tuliyopanda ilikuwa natoka kisiwani na kuja huku kwingine. Na pale
Ilikuwa ni Kagera sio? Au ni
yeah, Kagera. Nimesahau kidogo vile vijiji. Kwa sababu tulikuwa tumetoka pale town tumevuka. Tumeenda kule kwingine tumefanya show, kesho yake tunarudi. Na ni vimitumbwi tu vya kawaida ambavyo wananchi wenyewe wamevizoea, lakini vya hatari sana.
Unaweka mashine zile.
Ehe, lakini na hamnaga mtu anazuiaga. Ukiona boti linaondoka ujue hamna kitu kingine cha kupakia. Hamnaga jamani imetosha, hamna. Kwa muda mwingine utakuta boti inaenda maji, hii kama boti inaenda maji yako humu, yani you just sio kwamba umekaa hivi afu maji unashika chini.
Eneo unaweza ukashika maji ukanawa.
Ah ah. Yako humu humu yani. Yako humu.
Sawa sawa. Mm.
Na watu wana vifaa vyao mule, akiingia mtu anaweza katoa, lakini na mashine tulia tu fresh fresh fresh.
Mm.
Kwa wakati tunaingia nafikiri ilibiduka.
Mm.
Tukaingia kwenye maji. Namshukuru Mungu.
Mm. Pona pona ilikuwaje?
Sijui ilikuwaje, labda tulishika vitu au nini.
Kuogelea sana.
Mimi niliogelea kidogo kwa sababu maisha ya Mtwara sisi tulikuwa tunaishi kwenye beach kule kabisa.
Mm.
Watu wana vigaeni, maduka makubwa, karibu na Msanga Mkuu.
Mm.
Tulikuwa tunaishi kule. Naongea hivi kwa sababu kuna watu wanaishi Mtwara watajua Shangani kule.
Mm.
Kwa hiyo sisi ndio ilikuwa michezo yetu kule. Tulikuwa tunaishi beach, kwa hiyo tulikuwa tunaogelea sana.
Mm.
Kwa hiyo swala la kuogelea alikuwa kwangu shida.
Ndio.
Shida labda ni ile pumzi na mazoezi.
Sasa.
Umeelewa? Lakini kusustain kuelea alikuwa shida. Lakini namshukuru Mungu hamna aliyepata shida. Hamna wote aliyekufa au nini.
Kwa sasa hivi unaitafakari tukio hilo kwa namna ipi?
Hilo.
Pengine ilikuwa ni katika kuoneshwa njia kwamba unapaswa umrudie Mungu kwa namna fulani.
Yaani kama Mungu alitumia ile tukio kunionyesha mimi njia, alifeli.
Mm.
Na uhakika Mungu alifeli. Kwa sababu trust me, sikuelewa chochote.
Mm.
Sikuona njia yoyote. Kwanza nilipotoka pale, the moment we are out, tuliendelea na ratiba zetu, kucheka na ku make fun of it.
Mm. Kama kawaida. Utani wa sogi ukaendelea.
Ukaendelea tuko na bwana mkubwa Zogi, mitungi na kuchokozana. Kwa hiyo kama Mungu alitumia ile kama njia kunielimisha, Mungu alifeli.
Eh, kwa kipindi hicho alifeli. Brother, hivi albamu yako ya kwanza ilikuwa na nyimbo ngapi hivi?
Kama sio 8 10.
Ambayo ilikuwa ni Elimu ambao ndio ilibeba nyimbo album ilivuma.
Ilikuwa inaitwa elimitando.com. Yeah, ilikuwa ina make sense kwa sababu sasa tukasema hii nyimbo imeenda sana, basi tutoe albamu ambayo mtu akiangalia asiulize maswali.
Mm. Imeenda sana. Sawa sawa.
Akiona tu Elimu Mitandao, oh, I want this.
Kuna watu ambao kwenye maisha yale ya muziki mpaka unakuja kufanikiwa kwa hatua ile, mpaka unasema sasa hivi muziki mimi naomba niweke pembeni. Kuna watu ambao walikusupport sana na kama hauwezi kuwasahau kwenye maisha yako.
Sasa nikiongelea maisha ya zamani kipindi kile ambacho nafanya muziki, of course nitamwongelea Mika Mwamba.
Mm.
Yani support yake ilikuwa exceptional, yani siwezi kuongea chochote.
Mm. Kubwa sana. Mm.
Lakini baada ya Mika, marehemu Steve B, DJ Scales.
Mm.
By the way, Steve amefariki, ameokoka.
Mm.
Na ni mtu ambaye nimekuwa naye karibu sana, nafikiri mpaka anafariki bado watu tulikuwa tupo close sana, kwa sababu mimi nilipotoka kwenye maisha yale, nilipokuja huku, baadaye naye alipotoka bado tukaendelea kuwa tunawasiliana.
Mm. Kwa pamoja. Okay.
Au naweza nikaongelea katika viwango ambavyo sidhani kama kuna mwingine anaweza kukaa hapo.
Wengi sana wanaamini kwamba muziki haukuwa biashara kwao wakati wanauanza, hasa kwa miaka ya nyuma. Wengi ilikuwa ni passion, lakini sijui kwako ilikuwaje?
Sasa mimi ngoja niongelee kwa jinsi ambapo sasa hivi naweza kuiongelea sasa hivi.
Mm.
Of course kwa kipindi ambacho tulikuwa tunafanya music, hata sasa hivi ile passion sijui niwekaje, au tuseme ile vision ndio inakusukuma kwanza ku struggle, lakini sio muziki tu, kwa jambo lolote.
Mm. Mm.
Alafu kuna kipindi unafika unaanza sasa kupata let's say fedha kutokana na kazi ambazo sasa watu wanakuaminia na wanasema okay, we can pay this guy kwa ajili ya kazi.
Mm.
Sijui kwa mtu ambaye hakuwahi kufika ile level ambayo labda mimi nilifika au wasanii wengi kipindi kile walifika, lakini trust me, tulifika level ya kutengeneza fedha.
Mm. Mm.
Sasa utengenezaji wa fedha una utofauti. Kama ulikuwa huna hela kabisa na ukafanya mziki, kuna siku ukafika ukawa unatengeneza hata 5,000 sababu ya mziki.
Mm. Mm.
Of course it's business. Kwa sababu kwenye masuala ya business
Mm.
amnaga ile hela kubwa, kuna faida, au sio? Afu unataka upate faida kiasi gani?
Sasa.
Hizo ni michakato mingi sana.
Mm.
Kwa hiyo biashara ilikuwepo katika level ya ubiashara ambayo mtu alikuwepo,
Mm.
ila watu wengi hatukuwa na akili za kusema okay, now unafanya business. Hata tulivyofika kipindi ambacho tulikuwa umekuwa biashara kama hivyo, unapigiwa simu, niko kwenye class, niende zangu Morogoro, kuna show fulani na nalipwa, lakini bado mimi najitreat as a guy ambaye yupo kwenye tu ile nini hobby, sio passion.
Mm. Hobby. Mm.
Hiyo ndio ilikuwa failure ya wanamuziki wengi.
Sawa sawa.
Walifikia level za business, lakini mind zao zilibaki katika level ya hobby.
Yeah, hobby. Mm.
Kwa hiyo walikuwa wanashindwa kuendana na zile zama ambazo walitakiwa wakae sasa kama watu ambao wanafanya business ya muziki.
Mm. Okay.
Pale wasanii wengi wa zamani tulikuwa hivyo, na lilikuwa kwazo kubwa au kizuizi kikubwa sana ambacho kilizuia sasa wale wasanii ku break through kwenda sasa waanze kuwa madon, piga pesa nyingi, wamiliki makampuni ya music na nini.
Mm. Mm.
Wengi walikuwa mia pale, karibia wote walikuwa mia pale.
Sawa.
Yeah.
Umezungumza sababu ambazo zilikufanya wewe kuingia kwenye masuala ya kiroho ama kuokoka, lakini miongoni mwa sababu nyingi ambazo kuna sehemu nilikuwa napita kuona kuna mijadala pale ipo inaendelea kuhusu Bwana D Knob ambaye anamfahamu hivyo, wakisema kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilipelekea yeye kutoka na kuachana na muziki ni mabadiliko ya vizazi, kwamba generation ambayo yupo yani hawezi kukimbizana nayo, so bora achague.
Huo ni uongo. Huo ni uongo.
Mm.
Okay, labda nisiongee hivi kwa kutoka kubishana na mitazamo ya watu, lakini watu wenyewe wa check facts, waangalie zile.
Mm.
Mimi ni msanii, nilikuwa msanii ambaye nilikuwa na uwezo wa kukaa miaka miwili mitatu sipo kwenye game kabisa, na watu wanakuja wanakaa pale juu, wanakuja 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 wanakaa, afu naamua leo narudi, afu narudi.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilikuwa that artist ambaye naweza nika come back anytime, na bado nikatoa nyimbo ikakaa namba 1 kwenye chart.
Mm.
Kabla ya kutoa Nishike Mkono nilikaa si chini ya miaka 3 sijatoa nyimbo, sijatoa.
Mm.
Sio yule msanii ambaye nilikuwa natoa nyimbo afu umetoa afu haiendi. Mimi sikuwahi kuwa msanii yule, umeelewa?
Mm.
Na wakumbuke watu wanaongea hivyo, kipindi ambacho mimi nimeokoka ni kipindi ambacho Nishike Mkono ilikuwa namba 1 Tanzania.
Mm.
Wakumbuke kulikuwa hamna msanii wa hip hop ambaye alikuwepo au alikuwa nimemwona anakuja ambaye alisababisha mimi niondoke.
Mm.
Hata ningekuwa sasa hivi leo hapa naamua kutoa nyimbo na naongelea tu kwa mfano, sio kwamba ndo ndiko ninapotaka kufanya.
Mm.
Kwa level sisikizi mziki, sijui level gani ya mziki hip hop imefika, lakini naweza ku tune in tu leo nikasikiliza the whole day, nikasikiliza kesho na kesho kutwa, na kesho kutwa nikatoa nyimbo.
Mm.
Hamna msanii wa hip hop sasa hivi anaweza kucompete na level ya creativity na nyimbo ambayo nitakuja kutoa leo.
Sasa Mr. Sahani, kwani
Sasa kwa kusema hivyo na crash hizo issue zote.
hizo za wakati umekupita.
Mimi nilikuwa si msanii wa wakati, sijawahi kuwa msanii wa wakati hata siku moja.
Mm. Mm.
Tangu 2003 nimetoa nyimbo mpaka 2014, lakini bado I was on the peak.
Mm.
Sijawahi kuwa msanii wa wakati. Niliondoka huko kwa sababu nilikutana na Yesu. That's it. Watu wasiumbishe hichi kitu. Na the moment ukikutana na Yesu, hamna kitu kitamata.
Mm.
Yani trust me, ukiona umekutana na Yesu au you think umekutana na Yesu, afu ukarudi kwenye mitikasi yoyote ile, au let's say mitikasi hiyo ya muziki au whatever it is, au bangi, chochote kile, trust me, utakuwa si yule Yesu uliokutana naye.
Mm.
Huwezi ukakutana naye ukawa the same, haiwezekani.
Okay.
Yeah.
Na umeshaikula hiyo kitu kaya?
What? Tumefanya ujinga wote. Sasa hivi naita ujinga, kipindi kile haikuwa ujinga.
Kwa, okay.
Tumefanya ujinga.
Muziki unaochukuliaje, ni dhambi ama ni mm,
No, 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 no. Mziki sio dhambi kwa sababu makanisani unapiga mziki.
mm,
Yesu Kabla hajaenda kusulubiwa, alipotoka kula Pasaka na wanafunzi wake walipokuwa wanashuka wanaenda katika mlima wa Getsemane ambako alishikwa.
Mm. Mm.
Ukisoma Yohana, Injili ya Yohana, I think walikuwa wanakaa wakawa wanaimba Zaburi. Zaburi zilikuwa nyimbo pia, kuna baadhi ya Zaburi 118 na kuendelea walikuwa wanaziimbaga kipindi cha Pasaka katika miaka ile.
Mm. Mm.
That's music. Ukiangalia utengezwaji wa hekalu la Suleiman na duties ambazo watu walipewa, mmojawapo walipewa waimbaji.
Mm.
David alikuwa mwanamuziki the best, mtunzi the best.
Mm.
Ukisoma Biblia, Zaburi nyingi sana ametunga yeye.
Mm.
David alikuwa anaweza kupiga, kwa sasa hivi labda si niite gita, umeelewa? That's music. Kwa hiyo muziki wenyewe sio dhambi.
Mm.
Muziki wenyewe sio dhambi.
Mm.
Muziki as a tool sio dhambi, ila the intent ya huo muziki unaofanya inaweza ikawa dhambi.
Mm. Mm. Eh?
Yes.
Kwa swala hilo hilo sasa kwamba vile vinavyozaliwa kwenye muziki ndio vinaweza vikawa dhambi, vinavyozaliwa kwenye muziki, lakini muziki si dhambi.
Trust me. Muziki sio dhambi.
Sasa kwa nini unaamua kuuacha muziki? Kwa nini usingefanya muziki?
Sasa nimeacha muziki sio kwa sababu sipendi muziki.
Mm. Mm.
Nimeacha muziki kwa sababu sasa nimemuelewa aliyenitoa kule amenitoa kwa sababu gani.
Mm. Mm.
Of course ilikuwa natural mimi kutoka kule afu kuuliza okay, sasa hivi nifanye gospel kwa sababu ndio kitu nilichokifanya.
Mm.
Umeelewa? Nilipotoka kule cha kwanza nilianza kuandika nyimbo za gospel.
Mm.
Nilikuwa naziandika nikasema sasa hip hop inahamia kwenye gospel.
Mm.
Nikaanza kuandika verse ya kwanza. Naandika katika uchanga wangu ule kuokoka, lakini natafakari, narudi naandika. Lakini pia ilikuwa kipindi ambacho Yesu alikuwa ananisemesha sana.
Mm.
Sisemi kwamba sasa hivi anisemeshi, lakini katika uchanga ule sijui, lakini nafikiri inawezekana aliona kwamba huyu jamaa inabidi niwe tight naye sana, niwe tight naye sana. Inawezekana kuna watu ni walikuwa wauni sana, mioyo yao ilikuwa so corrupted kiasi kwamba ili wakae vizuri na waendelee kubaki hapo inabidi umtight kwanza. Kati ya vipindi ambacho nilikuwa namsikia sana Mungu sana sana sana, nauliza maswali instant najibiwa, ni kipindi hicho.
Mm. Mm.
Na kati ya maeneo niliyojibiwa na Mungu ilikuwa eneo la muziki, na alinijibu vizuri sana, alinijibu vizuri sana na nilielewa, na ndio maana sikufanya muziki.
Mm. Mm.
Mimi napenda sana music, ningeenjoy sana kufanya gospel.
Kwa hiyo huna mpango wa kufanya gospel pia?
Sina mpango kwa sababu yeye alinitoa huko na kunitia mitikasi fulani fulani, ameniambia no,
Mm. Mm. Kwa sasa hivi wewe ni mchungaji au?
mimi sio mchungaji. Unajua mchungaji kama unavyoona, ngoja nitengeze picha ya uchungaji, watu wengi hawaelewi.
Okay.
Kama ilivyo picha ya mchungaji ilivyo.
Mm.
Mchungaji kazi yake ni kuchunga, ana ng'ombe, ana kondoo, you understand?
Mm.
Una wachungaji, unawatoa nje, unawalisha, unawarudisha ndani, unawatoa nje, unawanywesha maji, unawarudisha ndani. Umeelewa? Ukitoa sehemu fulani kuna malisho mabaya, unasema siwapeleke, unawapeleka kwenye malisho mazuri. Kuna maji mabaya, unasema watakufa.
Mm.
Lakini pia kuna sababu ya kwa nini unawalisha, unawarudisha. Kuna sababu.
Mm.
Issue sio kuwalisha na kuwarudisha.
Okay.
Umeelewa?
Mm.
Sasa mimi nikiwa mchungaji na maana nitakuwa na watu ambao nawalisha. Sasa napoongelea sense of kuwalisha, na maana nitakuwa na watu ambao nawalisha labda neno la Mungu kwa sababu ya, umeelewa?
Yes. Mm.
Mimi sio mchungaji.
Mm.
Umeelewa? Sijui kesho na kesho kutwa itakuwaje, lakini naongelea leo.
Mm.
Mimi sio mchungaji. Mimi ni Innocent Sahani, nimeokoka, nampenda Yesu. Yesu ni wa kwangu binafsi.
Mm. So kwetu, kwa nini ubinafsi tena?
Kwa sababu Yesu alipokuja pale msalabani
Mm.
alikufa kwa everybody. Lakini nafasi anayoitoa pale kwa kila mtu ni ya ubinafsi.
Mm. Mm.
Yaani ya binafsi. Ndio maana wokovu si wa kiujumla. Mimi siwezi nikaokoka hapa nikasema Watanzania wote basi wameokoka waende mbinguni. Ingawaje hiyo chance ipo pale msalabani.
Mm.
Umeelewa? The moment I say yes to him, it's me and him. Just me and him.
Mm.
Yeah.
Mpaka unaacha muziki, ulikuwa na album ngapi?
Mbili, ndo nilianza albamu ya tatu.
Na umefanya okay.
Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Elimitano.com.
Mm.
Albamu ya pili ilikuwa inaitwa Bomoa Mipango, kulikuwa na track like Kitu Gani Umemind, Badman, ile albamu ya pili.
Mm.
Albamu ya tatu ndo tulianza sasa na Nishike Mkono, ambayo sasa ndo ikaishia
Mm. Njaa ya Mkwanja ilikuwa kwenye album ya tatu.
albamu ya tatu. Nishike Mkono, Njaa Mkwanja na zile kwa nyimbo ambazo zilikuwa okay.
Mm. Sema Ndio.
Sema Ndio albamu ya kwanza. Yes.
Watuambia tuseme ndio. Kwa nini hii idea ukisikiza ule wimbo?
Ile ilikuwa nyimbo ya mapenzi. Ilikuwa nyimbo ya mapenzi. Na alikuwa anaambiwa sema ndio alikuwa msichana.
Akubali.
Akubali.
Seme ndio. Bana, unaona mambo sana brother.
Mabaya sana.
Hapana, kwa ni mazuri pia. Kwenye kila jambo tunaamini kuna funzo. Iwe jambo baya ama zuri, tunaamini kuna funzo. Na pengine usingepita huko usingekuwa wewe wa leo.
Yeah, definitely.
Sio?
Nisingepita huku nilikopita.
Usingekuwa wewe wa leo.
Nisingekuwa mimi. Kwa sababu hata misingi ya, of course nimeokoka, lakini na misingi fulani hivi. Nimewahi kukutana na walokole wenzangu katika events tofauti tofauti. Of course nawaangalia, unajua kila mtu ametoka na background zake.
Sawa.
Kuna wengine ambao wao mpata hiyo neema kitambo sana, wapo shule, yuko form 1, mwingine anakwambia mimi tangu form 1, lakini sasa hivi ni mama. Sisi wengine tumetokea huku kwanza. Lakini hata ukikaa ukiacha level za, kwa sababu wote tumeokoka, lakini of course mnaweza mkaa mnaongea tu habari za life na nini, unakuja kuona wokovu. Unajua wokovu nao una utofauti. Sawa, wote tunaokolewa. Wote tunaokolewa, lakini kuna levels tofauti, na inategemea persistence uliokuwa nayo katika kumtafuta na kumjua yule aliyekuokoa, na kila unavyomjua level yako ya wokovu inakuwa si ile tena. You understand? Vitu ambavyo niliwahi kuvipitia na push ambayo niliwahi kuwa nayo kwenye wokovu, kuna namna, sisemi kwamba na uhakika, lakini kuna namna nilisema kuna uwezekano Mungu aliniacha sana nikapita huko, kwa sababu maisha yale niliyopitia ni maisha ya vurugu sana, maisha ya vurugu sana.
Sawa.
Na the moment mimi nimeokoka, the moment nilipookoka, cha kwanza nilikuwa napata hela kupitia music. Sasa of course hela nikaa sina, na ndo kipindi pia ambacho nilirudi nyumbani, umeelewa?
Kwa mzee Sahani.
Nikarudi nyumbani, na hiyo the moment nimeokoka, sio tu kwamba nimerudi nyumbani, nimerudi nyumbani kama mlokole, afu watu wote, ndugu wote hawajaokoka. Kwa hiyo kulikuwa na hiyo fujo.
Muhuni kaokoka.
Huyu jamaa kaokoka, afu sisi hatuzimiki wokovu. Hivi you understand kwamba tuchukulie kwa mfano, umeokoka, natolea mfano, umeokoka labda umekuwa labda let's say paka, ni mfano ambao sio mzuri, lakini nataka ku make point. Afu ulivyookoka umepelekwa kwa watu ambao hawajaokoka, let's say ni mambwa. Kwa hiyo umekaa katikati yao, sijaongelea hivyo kwa ajili ya kutukana, nataka kutengeneza picha na struggle ambayo niliipitia.
Sawa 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 sawa.
Kwa hiyo nimerudi nyumbani, nimekutana na ndugu ambao hawajaokoka na mimi nimeokoka.
Ndio.
Nimeokoka, nipo kwenye mfumo mwingine wa maisha, mfumo mwingine kabisa, lakini nimetoka nimeenda kuishi katikati, na sio kuishi tu, kulelewa katikati ya watu ambao kwenye mfumo mwingine wa maisha. Hiyo issue ilikuwa ngumu sana.
Na walikuwa wanakutazama kwa namna nyingine.
Hiyo issue ilikuwa ngumu sana, yani siwezi kuielezea, lakini ni eneo ambalo Mungu alinivusha sana sana, lakini ni eneo ambalo struggle za maisha nilizowahi kuzipitia nilivyokuwa kabla sijaokoka, nafikiri zilinitengezea misingi ambayo kiukweli ilinivusha sana.
Sasa.
Nilistruggle sana. Struggle sana.
Sasa.
Si chini ya miaka miwili, mitatu, minne. Struggle was severe. The struggle was too much. Na kati ya kipindi ambacho ningeweza kuacha wokovu ilikuwa kipindi hicho.
Kipindi hicho na struggle na hawa watu hawakuelewi.
Yeah.
Tuambie ambapo unafanya muziki kipindi hicho ulibadilisha kiasi gani maisha yako?
Nimeelezea of course shule niliacha, au unaongelea katika level ipi?
Level sasa ya kufanya Innocent kufanya vitu vingine vya mtaa ukiachana muziki, kwa sababu muziki ni biashara ya kwanza, si ndio? Je, kutengeneza vitu vingine ambavyo
Ah, nimeshakuelewa. Okay. Mimi nilikuwa mjinga sana. Na sasa mimi najiongelea mimi, kwa yeyote yule ambaye analelete na hii story na yeye atajiweka tu kwenye huu ujinga. Umeelewa? Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya chochote. The best thing niliwahi kufikiria kufanya ilikuwa kurudi chuo na kusoma. Naweza amini, sawa, sikumaliza, mwisho wa siku hela Nilivikata kabisa, lakini skills ambazo nilizipata kule ni skills ambazo tulizitumia sana na makochare ku make money, kwa sababu nilikuja kuwa mwandika proposal mzuri sana, mzuri sana. Tukakaa karibia mwaka mzima tunaandika proposal ambazo watu walikuwa wanazielewa and we would make money. Mpaka nilivyookoka na kuondoka kule na kuanza kukaa katika maisha ya wokovu, kwanza nielewe wokovu ni nini, ilibidi nijitenge na watu wote ambao kwa namna moja au nyingine niliamini kwamba hawana influence tena na mimi. Kwa sikuwahi ku make it sana au ku make it at all kwa sababu ya ujinga. Sasa ni ujinga, umeelewa? Yeah, sasa ni ujinga, lakini sio kwa sababu nilikuwa sipati hela ambayo ningeweza kuitumia kama msingi wa kupiga mitikasi mingine,
Sawa sawa. Okay.
alafu kwa sababu ya ulevi pia.
Kwa unapiga sana tu.
Mimi kwa yule mtu ambaye naweza nikakaa baa nikamaliza 500,000 faster, afu sio nikaondoka nikaenda kujuta. Afu nikaondoka baada ya siku mbili nikarudi tena, kwa sababu nikiwa na hela ndogo na kunywa, nakaa kwenye baa za hela ndogo za Uswahilini, nakunywa mitungi, piga mitungi, piga bia. Nikiwa na hela nyingi, of course nitachukua taxi, nitaruka juu kwa juu. Nitakaa sehemu ambayo nitakuwa nakunywa baada ya bia moja 2000 nitakuwa nakunywa tena za bia moja 7,000, bia moja na bia ile ile the same, ila location tofauti. Kwa hiyo yeah, kwa mimi nilikuwa mtu wa bata.
Sababu kibunda kinaruhusu.
Mtu wa bata na nilikuwa napenda kuchill mwenyewe. Nikikaa hapa nakula bata langu nikiona da mbona nimechoka na kutafakari mwenyewe, of course nitampigia mtu fulani atakuja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hela yangu nyingi sana ilikuwa inateketea kwenye mitungi.
Safi sana. Project gani ambayo umefanya naye kazi nyingi sana?
Of course ni Mika na P-Funk. Mika nimefanya naye nyingi zaidi. Lakini karibia wote nimewahi kufanya nao. Wengine moja, wengine ngapi. Mika ilikuwa nyingi kwa sababu sasa nilikuwa nashinda studio tu, muda wote sasa unarekodi tu.
Kwa mshikaji wako sana.
Mika wa pili ni P-Funk.
Kwenye muziki, nyimbo ambazo umewahi kufanya, ni wimbo gani ambao mpaka unaacha muziki unasema huu ni wimbo ambao nimeandika?
Sasa unajua mimi sijaacha tu muziki. Mimi nimeacha muziki kwa sababu ya new life ambayo nime experience. Sasa nikiwa kwenye hii new life ni kazi sana kurudi na kuanza kuchanganua vitu vya maisha niliyotoka na kusema this was the best, this was the best. Sijawahi kwa kweli, sijawahi. Ila kama nitaulizwa na nitapewa hiyo assignment, okay, nitarudi kwa sababu tu ya hiyo assignment, lakini si vitu ninavyofikiria.
Okay. Tuambie kuhusiana na masuala ya tuzo. Umekuwa msanii wa muda mrefu, umeshuhudia tuzo zikitolewa ndani. Ushawahi kupata tuzo?
No, mimi sijawahi kupata tuzo. Sasa sio kwamba na complain.
Ah, no, sio kucomplain. Tunaongelea kilichokuwepo.
Okay, kwa kipindi kile ningeweza kucomplain. Kwa sasa hivi I understand, naelewa.
Kwa nini kipindi kile ungeweza kucomplain?
Kwa sababu nilikuwa sielewi.
Tunaomba utupe hicho ambacho unaelewa kwa sasa sasa kusudi.
Okay, naelewa katika mitikasi yote, mtikasi wowote ule. Kuna politics. Unajua siasa, watu wanajua siasa ni hii tu labda wanafanya viongozi wa siasa, wabunge sio nini. Siasa iko everywhere. Kwenye fani ya IT kuna politics yake, kuna siasa yake. Kwenye biashara ya bar kuna politics zake. The moment unazielewa na mifumo ya siasa hiyo imekaaje, na wewe ukaclick na hiyo mifumo, that's when you win. Umeelewa? Sasa hivi naelewa. Sasa hivi naelewa. Kipindi kile sielewi. Mtu wowote ambaye ananung'unika na ana complain ni mtu ambaye haelewi. Ukiona kuna mtu ana complain, trust me, haelewi. Hata kama anadhani anaelewa kiasi gani. Mtu ambaye anaelewa, hata kama ameonewa kiasi gani, they play cool. The moment you understand, unaweza ukachange ile game ukaifanya poof. Una play cool, huwezi kucomplain. Ndio nikakwambia kipindi kile ninge complain, sasa hivi.
Sasa Sasa hii wakati huo unafanya muziki, ulikuwa unatoa hit juu ya hit, sawa, na ziwa zinaenda, ngoma inakaa top 10 kwenye chart kibao, almost ni miezi 6, yachukua mpaka mwaka, miaka 2, na asili upate tuzo.
Yes. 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 Mwaka, miaka miwili, yeah.
Tuongelee hiyo siasa ambayo ipo kwenye hiyo tuzo.
Sasa mimi sitaki kuingia huko sana.
How come?
Nachokuambia tu kwamba kuna siasa and it's fine. It's fine kwamba wanaichezaje Namna unavyoicheza inaweza ikawa mbaya, lakini haimaanishi kwamba yeye kacheza vibaya.
Tukae nje ya hiyo game, mimi na wewe, si ndio?
Okay. Yeah.
Alafu tuiangalie kwamba da, kwa mfano kama pale tunasema ile boti kwa pale iko paki ni pabaya, kwa nini ile nahodha asisogeze mbele kidogo? Kwa sababu pengine dhoruba ikitokea hapa kwa design ilivyo na nini itapata namna fulani.
Sasa
Sasa mimi na yeye tunakaa nje sasa, tunaangalia tuzo.
okay. Iko hivi, si umeona ile boti mbaya, kwa nini tusiitoe dhoruba ikitokea kwa mbaya? Kuna mwingine anakuwa amekaa amesema ile boti imekaa vibaya na ikitokea dhoruba watu lazima wafe, na watu wakifa nitatengeneza majeneza, I'll get the money. Umeelewa? Wewe umeona tuisogeze, wewe si umeona tuisogeze. Kuna mwingine ameona money kutokea kwenye dhoruba, na si unajua kwenye kila disaster kuna money, right? Hivi vitu unless unataka ku reason katika level ya kunungunika, mimi siwezi kukaa hapo.
Hatununguniki, tunaongelea kwa ajili ya kusaidia wale waliopo kwenye ile boti.
Mimi cha kuwasaidia wale kwenye boti, wale waliokaa kwenye boti, cha kuwasaidia ni hivi, wajue katika situation zote, sio kwa muziki tu. Kuna siasa zake, kuna mifumo yake, kuna how you play. Umeelewa? Wao wasitoe tu nyimbo ikawa the best, the best and the best dunia nzima, waka expect labda watapata tuzo. Waangalie kupata tuzo mifumo yake imekaaje. Ndio maana unaweza ukatoa nyimbo isiwe the best kama yako, lakini bado nikachukua tuzo.
Okay.
Kwa hiyo wasiconcentrate. Kama kazi yako ni kutaka tuzo, sisi wengine kazi yetu ilikuwa kutengeneza the best music. Kama kazi yako ni kutaka tuzo, angalia siasa za tuzo zimekaaje, then utapata tuzo hata 800.
Udili nazo.
Yeah. Hata kukaa una complain, unamcomplainia nani? Elewa how game is played and you play if you like it. Kama unaipenda you play it. Kama upendi achana nayo.
Naona zungumziaje tuzo?
Kuhusu tuzo kwanza muziki, unajua mimi muziki sijasikiza miaka mingi sana. Lakini muziki kwa level ambayo niliwahi kufanya na kipindi ambacho nilifanya, sasa kama nilivyokueleza, kwa sasa hivi
Hatu complain.
siwezi kuzungumzia katika level ambayo watu wengi watataka kusikia, kwa sababu mimi sasa hivi naelewa.
Aso watu wengi. Hiyo ni Sahani anaizungumza.
Sasa hivi naizungumzia kama ninavyozungumzia sasa hivi. Tuzo ni nzuri, zina motivate watu, na sababu ya tuzo kiukweli kabisa ni kumotivate watu, lakini tuzo pia zina mifumo yake, zina system zake, zina politics zake. Ukitaka tuzo hakikisha unajua unafanyaje upate tuzo. Ukitaka kutengeneza good music au unataka kufanya kazi nzuri, hakikisha unafanya. Mimi naweza nikaongea hapo tu. Naweza nikaongelea hivyo.
Inakutosha.
Yeah.
Safi. Kwenye dakika ya kwanza sekunde 0 tulisema hiyo kwenye Badman, kama ningekuwa mimi nisingekuwa na ushikaji na mimi. Yani ile mpaka ile baki kuwa ni tungo tata na ambaye anaweza kutunyoshea pale ni wewe.
Ah, ile tungo ni
Na kuna tafsiri mbili ambazo
zimekuja.
zimekuwepo pale, hasa sehemu tofauti tofauti ukipita. Ya kwanza wanasema kwamba kutokana na jina kuwa lina sound vibaya la D Knob, kwamba ni wanatafsiri kama kinundu kichafu, sio D Knob hivyo, kwamba kuna namna ambavyo ina sound na watu wanavyoielewa.
Okay.
Kwa hiyo wanaamini kwamba huyu mwamba alisema kama ingekuwa ni kutaka ushikaji, mimi mwenyewe nisingekuwa na ushikaji na mimi, kwamba kwa tabia jinsi zilivyo za bwana D Knob asingetaka ushikaji na mtu ambaye ana tabia kama alizonazo yeye.
Yeah.
Hiyo ya kwanza. Lakini ikaonekana kama vile una bifu sana marehemu Mangwea kwa sababu alikuwa anatumia AK ya mimi,
Oh.
kwamba usingetaka ushikaji na mimi kwa maana ya kumtaja marehemu Mangwea japokuwa hukuinyoosha hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ikabaki hapo na utata huo.
Yeah.
Sasa leo una nafasi sisi ila
Nafikiri hiyo ya Ngwea tu crash. Kwa sababu kati ya watu ambao waliwahi kuwa washikaji zangu jamaa. He was the best. Kati ya watu ambao tuliclick nao vizuri sana walikuwa.
Lakini kubahatika kufanya naye ngoma eh?
Na hatukufanya. Maybe tungefanya baadaye. Lakini tulikuwa tuna hang muda mrefu sana. Kwa hiyo ya Ngwea sio maana yake.
Tuiache. Tafsiri sahihi ya mstari huo ni nini?
Alafu sidhani kama kuna mtu angeweza kuwa na beef na Ngwea. Unajua that guy was cool.
Tutarudi kwa marehemu Mangwea.
Okay, tuachane na hizo habari.
Turudi kwanza.
Tuachane na hizo habari. Huu mstari ulikuwa unamaanisha hivi, mimi ni mtu mbaya kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe najiogopa. Ipo simple tu kama hivi. Ulikuwa unamaanisha kwamba mimi ni mbaya sana na kama mimi ningepewa chance kuwa mshikaji na mimi ningekataa. That's how bad I am.
Na ubaya wako wewe ulikuwa unazungumzia kwenye nini hasa?
Nilikuwa nauzungumzia kwenye mitikasi tu yote. Mitikasi yote. Mitikasi tu yote. Chochote kile. Chochote tu.
Ulikuwa ni mbaya. Yeah, okay.
Lakini pia ilikuwa moja la mstari wa kujigamba kwa watu ambao wanajiona wao wabaya kwamba mimi ni mbaya kiasi kwamba hata mimi mwenyewe I don't want me.
B, tuambie kitu ambacho watu wengi hawafahamu kuhusu wewe na ungependa sana watu wakifahamu.
Sasa mimi sijui haya maswala ya kisanii sana. Mimi sio msanii
Lolote, anything kuhusu D, kuhusu Innocent Sahani.
ya kisanii. Mimi sina chochote cha kuambia watu zaidi tu kwamba mwamba wa mwamba na mwamba na mwamba ni Yesu peke yake. Umeelewa? And he's the best.
Familia ipo nyumbani, sio?
Familia niko na watoto wawili.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Yeah.
Mke mmoja.
Kwa umeona siwaelezei watu vitu kwa kufahamu, kwa umeamua nipeleke au si?
Tunataka kufahamu tu, lakini hongera sana.
Okay, na mke na watoto wawili.
Mama nani vile?
Sasa huko sitaki kwenda. Yeah, huko sitaki kwenda.
Basi tunasema tu mama nani. Kwa hiyo watoto wetu ni nani na nani?
Unajua najaribu kuangalia sababu ya kwenda huko. Sababu ya kwenda huko. Sioni kama iko poa.
Kwa tujielekeze.
Unajua kila kitu kuna sababu kwa nini kitu kipo. So sitaki kwenda huko.
Sawa sawa.
Yeah.
Tuliacha muziki, tulikuwa tunafanya vitu vingine. Shughuli ambazo kwa sasa zinatupa riziki ni zipi?
Chochote kile. Unajua mimi nafanya chochote. Mimi siwezi kusema like mimi sio like mjenzi. Mimi sasa hivi najenga. Eh? Umeelewa? Of course nafanya chochote kile ambacho naweza kufanya. Afu mambo huwa yanaenda.
Tuambie kuhusu Most Wanted.
Mitaani Most Wanted. Oh, hiyo ilikuwa nickname ambayo nilikuwa nayo kwenye music, lakini baadaye niliona ni nzuri sana. Nikaisajili kwa ajili ya kuifanya kwa kampuni, kwa sababu nilivyosoma pia moja ya masomo niliyosomea ni masuala ya project planning. Umeelewa project planning? Kwa hiyo nikaitengeneza ile sio tu kufanya masuala ya music, lakini i go deep side. Like kuandaa events na kana nini na nini na nini na nini. Kwa hiyo Mitaani Most Wanted ilikuwa hapo.
Na tunataka tufahamu kwamba hii Most Wanted, Mtaani Most Wanted bado ipo
Ezi ni kwamba bado inafanya kazi?
au inafanya kazi au uliamua kuiua kwa sababu nayo ilitokana na zao la muziki?
No, no. Tangu nimeokoka hii sijaigusa. Sio tu kwa sababu ilitoka na zao la muziki, ni kwa sababu sasa nilivyookoka, kama nilivyokuambia, nimeingia floor fulani vya juu, afu nimekutana na mitikasi mingine.
Tofauti sana.
Nilikuwa floor fulani ya chini, afu nimeingia floor fulani hivi ya juu, nimekutana na mitikasi mingine. Kwa hiyo Mitaani Most Wanted bado imebaki floor ya chini.
Ya chini.
Sijawahi kuichungulia, sijawahi kusema wewe njoo.
Sawa sana. Hii ni Bongo Project. Kumbuka unaweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu kwa jina hilo hilo la Bongo Project, lakini pia kwa wewe ambao unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter ama X, Snapchat, TikTok na kwingineko kote, jina ni moja tu, bongo_project. Lakini pia unaweza kunifuata mimi mwenyewe kupitia Instagram page yangu ambayo ni bavuga_jr. Kwa upande wa kaka mkubwa Innocent Sahani maarufu kama Dino, yeye hana haya masuala ya mitandao, tutabaki kumpata huku huku, anatumia njia ile ile bana, njoo tutapatana huku huku.
Humo. Na sisemi kwamba sina kwamba sitoingia. Ikitokea nikaingia pia ni sawa.
Sisi tuna ile, so sisi yani wewe bado uko na ile rule yako ya kusema kwenda pale kuna sababu. Kwa ukipata sababu ya kwenda kwenye mitandao utaenda.
I will.
Brother, kuna kitu ambacho nataka kufahamu kwenye wakati unafanya muziki, mambo mengi yalikuwa yakitokea.
Okay. Okay.
Nataka kufahamu kuhusu kudhulumiwa pengine na mapromota huko ambako ulikuwa unaenda kufanya mashow.
Mimi sijawahi kudhulumiwa.
Ulikuwa unapewa chako kabisa ndo unaenda kupiga show ama mapromota?
Yeah, nilikuwa nalipwa Lakini hata kama sijalipwa, sio kwa nini. Unajua mimi nilikuwa nashangaa watu wanaposema tumedhulumiwa, nilikuwa sielewi.
Mm.
Mtu unadhulumiwaje? Nilikuwa sielewi. Mimi labda kitu ambacho naweza nikaongelea labda kulipwa hela ndogo, lakini ile hela ndo nalipwa ndogo, sio kwamba nimedhulumiwa. It's the money nilio negotiate.
Sawa sawa.
Kuna muda nilikuwa na negotiate hela ndogo sana, lakini kwa sababu ya uhitaji niliokuwa nao.
Mm.
Okay. Lakini huwezi kusema mtu amekuibia.
Umedhulumiwa.
Amekuibia vipi na wakati amekwambia nitakulipa laki? Na ukasema yes, na wewe muda ule ulikuwa unataka kunywa pombe, huna hela. Ukachukua laki ukaenda kuperform afu ukarudi ukasema mapromota wanadhulumu sana, amekudhulumu vipi?
Okay.
Sasa sisemi kwamba mapromota au wadau wa mziki katika level katika upande huo wa kupromote na everything walikuwa wadhulumu. Siwezi kusema kwamba hawakudhulumu, kwa sababu kama watu wamesema waliwahi kudhulumiwa, maana yake waliwahi kufanyiwa hivyo. Mimi sikuwahi kufanyiwa hivyo.
Sawa sawa.
Kuna siku tulienda Moshi, tulikuwa na show pale na alikuwepo marehemu Langa.
Mm. Kileo. RIP.
Yes, marehemu Langa.
Mm.
Lakini tumekaa pale, tulikuwa bado hatujalipwa. Nikaangalia yale mazingira, of course tumekaa mazingira fresh na nini, tunasubiria show usiku wake.
Mm.
Nikaangalia yale mazingira, nikamchukua mshikaji wangu, rafiki yangu ambaye nilienda naye. Nikaenda mpaka kwa yule jamaa alitoka kwenye ile hoteli.
Mm.
Sababu ametoka kwenye hoteli vizuri, unakuwa treated vizuri, you know, it's nice. Nini, umewekewa magari pale, you can go to town, dereva anakupeleka anakurudisha.
Kila kitu pale.
Nikamfuata yule promoter nikamwambia sikiliza. Nikamwambia sikiliza. Nakudai bei gani? Akaniambia $200. I think ilikuwa $200. Nikamwambia sikiliza, kuna issue inabidi ni solve sasa hivi. Nisipo solve sasa hivi nitashindwa kufanya show vizuri. Jamaa amekaa, sasa hapa hela naitoa vipi na vipi? Nikamwambia basi sawa, mimi ngoja nifanye niondoke kwanza, nikasolve hiyo issue. Nikipata hiyo hela maana naweza nikaisolve sasa hivi, nikaituma, nikamgea mtu na nini.
Mm.
Kwa hiyo hela si yangu, naomba nipe.
Mm.
Jamaa kule akashuka akahangaika kwa sababu alikuwa hana hela pale. Akaniletea ile hela akanigea.
Mm.
Aliponigea nikamwambia, nikaingia hoteli nilikuwa nimekaa mapokezi, nikamwambia sasa chumba changu kimelipiwa.
Mm. Mm.
Jamaa akaniambia hakijalipiwa bado. Nikamwambia okay, kimekuwa booked kwa jina gani? Akaangalia Innocent tu Sahani D Knob. Ndio wewe? Nikamwambia okay sawa, nikaondoka. Nilipoondoka nikamchukua mshikaji wangu, nikamwambia sasa hapa kuna hatihati ya kudhulumiwa. Nikamwambia sikiliza, hapa tukae mpaka muda wa show. Chukua begi lako, chukua vitu vyako vyote toa. Tukavitoa tukavipeleka, nilikuwa na mshikaji wangu mmoja anaitwa Alex, alikuwa anasoma Moshi pale. Tukavichukua tukavipeleka hosteli, akakaa navyo, tukarudi. Kwa tukakaa tu kwenye show. Na kweli ilipofika muda wa show, watu hawakuingia kama hivyo ilivyotarajiwa. Na yule jamaa alitegemea kwamba watu wakiingia ndo tutapata hela aanze kulipa watu, akalipia hoteli.
Mm.
Kwa akaana hela yule jamaa. Umeelewa? Kwa hiyo muda ule show ulivyoisha, mimi nilitoka tu moja kwa moja tukaingia kwenye gari letu. Tukaondoka, tukaenda maklabu huko kulewa, sio maisha ya kipindi kile. Kesho yake tukaingia kwenye gari tukaanza kurudi Dar. Sasa kesho yake tukawa tunawasiliana na Langa, tukakuta Langa akawa ameshikwa na polisi kwa sababu cha kwanza anadaiwa hoteli.
Mm. Mhm. Da,
Alafu cha pili jamaa hajamlipa, alafu jamaa hana hela ya kumlipa. Kwa hiyo mimi nilikuwa na hizo instincts.
msana akaachiwa.
Nilikuwa na hizo instincts, ndio maana sikuwahi kufika eneo promoter alinidhulumu. Sikuwahi kufika eneo. Tulikuwa tuna negotiate vizuri, nachukua changu hata kama kidogo, lakini tukifika eneo nilikuwa na uwezo wa kukaa tu, nikala mitungi yangu afu nikakuangalia afu nikajua huyu leo usiku ananisumbua. Afu naanza kusolve na wewe sasa hivi katika level ambayo wewe huwezi kuafford, like me going away.
Mm. Mm.
Lazima utanigea hela. Kwa hiyo sikuwahi kufikia hizo eneo, sikuwahi.
Hongera sana kwa kuwa na flow kali. Enzi hizo wanafanya huo muziki. Wamesifia sana watu wengi, yuko kwenye machapisho mbalimbali kwamba miongoni mwa rapa ambaye alikuwa na uwezo wa kuflow Kiswahili kizuri, Kiingereza kizuri kwa biti yoyote ile ambayo unaweza ukampatia. Ni moja kati ya talent kubwa ambayo umejaliwa, ukiachilia mbali uandishi.
Yeah, shukuru Mungu.
Wewe ni mkubwa sana kiumri, kikaria ya muziki pia. Sasa hivi kuna wadogo zako wengi
Wanafanya music au maisha?
wanafanya muziki ili watengenezee maisha mengine.
Okay. Kwa hiyo tunaongelea music now.
Yes, tuongelea muziki.
Okay.
Katika ukubwa huu ambao uko nao, una chochote cha kuwashauri hawa wadogo zako pengine?
Katika ukubwa wote kwanza ambao ninao, mimi naomba nirudishe utukufu kwa Bwana mkubwa.
Nilijua hiyo.
Utukufu wote uende kwa Yesu. Namshukuru sana. Nakaga muda mwingine nakaga nyumbani, natafakari tu maisha yangu, afu natafakari vitu ambavyo Mungu amenionyesha. Kuna vitu vingine vya zamani lakini Mungu alinionyesha jinsi gani alinitoa. Kuna mitikasi niliyowahi kupitia zamani. Kuna siku no, hiyo issue labda baadaye.
Na unaweza ukashare na sisi.
Kuna mitikasi kadhaa niliwahi kupitia yani kabisa. Kwenye muziki, kwenye nini. Kuna siku nilikuwa nimezubaa tu nimekaa hivi, afu Mungu akanionyesha, afu alinionyesha alivyonitoa. Huwa muda mwingine nakuwa nakaa katika hizo moment, huwa nakuwa yani nakuwa na bubu, yani nasema
Enzi hizo kipitiana na kina Mudi.
umeelewa? Sasa katika swala hilo la kuwashauri watu, of course mimi siwezi kuwa na ushauri ambao labda wao watapenda, kwa sababu cha kwanza watu wakiingia kwenye music, ushauri wa wasifanye music ni ushauri ambao hawataki kusikia. Hata kama ni the best ushauri. Ushauri kwamba usifanye music. Mimi nakumbuka niliwahi kufuatwa na washikaji wengi tu Kiwalani au somewhere, wananifuataga, bwana bro, sasa hivi tunaomba moment na wewe tuongee. Bwana nataka nianze muziki, lakini mimi nasoma na nimemaliza, nimeanza kazi, sasa naomba nijue niingie muziki mazima au niache kazi, unajua? Umeelewa? Na uweze amini sawa sawa na hilo swali lilivyo la kijinga sana. Lakini uweze amini nikiwaambia pause muziki, wengi wanaanza kucrash.
Unakosana nao.
Na mimi najua muziki ni roho fulani hivi, kuibwaga hivi hivi ni kazi sana. Umeelewa? Lakini mimi ninachowaambia ni kwamba kwenye music, yani seriously kabisa. Labda mimi nitaongea sasa ya mambo kiroho. Ninaposema kwenye music hamna future kihivyo, yani hamna future tukaipata ni hapa hapa na inaishia hapa hapa. Yani huwezi hata kuiprolong. Yani watu watasema huyu jamaa anatuambia nini, anatuletea ulokole sasa hivi, you understand? Lakini eneo ambalo mimi ningependa kuliongea ni eneo ambalo liko positive sana, liko positive sana. Ni kwamba hamna mtu ambaye akubaliani na mimi. Na kusema hamna, sio kwamba hamna, labda watakuwa wachache. Katika mia anaweza kuwa pamoja wawili, kwamba of course kuna life ya hapa kwenye hii physical world, dunia ya mwili. Lakini baada ya hii kuna life nyingine katika spiritual world ambayo tunaenda baadaye. Nitakuwa mjinga sana, mjinga mpumbavu sana kama nitatumia nguvu nyingi sana kutengeneza life kwa ajili ya hii physical world ambayo kiukweli sio muda mrefu, sio muda mrefu. Popote pale ulipo, hata kama utapewa miaka 30 from now, sio muda mrefu utaiacha. Utakuwa mjinga sana. Kwa hiyo mimi hicho nachoachia, chochote unachokitafakari katika career zao za muziki or whatever it is, ni hichi.
Okay.
Utakuwa mjinga na mpumbavu na uliye feli mazima kama investment yako tukaifanya hapa itaishia hapa. Utakuwa the biggest loser. Hicho.
Tunaomba utubariki kwa kufunga kipindi chetu siku ya leo.
Okay. Bwana Yesu tunakushukuru kwa maana umeanza pamoja na sisi na sasa hivi tunamaliza tukiwa pamoja nawe. Ukaangalia watumishi wako wa Bongo Project kwa maana wametugea nafasi. Yes, wametugea nafasi kutumia hii platform waliokuwa nayo kwa ajili ya kusema habari zako. Ndicho ambacho nilichokusihi na ndicho ambacho nilichokuomba Mungu. Damu yako ya agano jipya tunanyunyiza juu yao na juu ya kazi wanazozifanya. Na hichi kipindi ukapata kwenda kukitumia kwa ajili ya kuwabariki watu. Kuna mtu hata mmoja, kuna mtu hata mmoja popote pale alipo, inawezekana ndicho unamtafuta. Ndio unamtafuta katika kipindi chako popote alipo, awe katika miamba, katika miti, popote alipo, huyo huyo mmoja. Kwa sababu Yesu amesema hivi, akiwa na kondoo hata 100 afu kuna mmoja amepotea, anaweza akawaacha 99 akamfuata yule mmoja. Ndio maana akakwambia kitu cha msalaba ni cha kipekee, cha kipekee kabisa. Kwa hiyo yule mmoja anaweza akanatafuta kupitia kipindi hichi hichi, yule mmoja tu. Mimi namuomba Mungu amfuate na asiache kumpa hiyo neema. Wakiwa 5, 6, 7, 8, 9, 10, Bwana Yesu tunakushukuru. Na hayo yote tunaacha kwenye mikono yako na damu yako. Palipo kwa safe kwa ajili ya utukufu wa jina lako Yesu Kristo tunakushukuru Mungu wetu, tunapokea tunasema amen.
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 Tunashukuru sana brother kwa kuweza kuja, lakini sisi akifika hapa mgeni kwa tunamkabidhi zawadi yetu. Ni ndogo lakini tunaomba uipokee. Hiyo ni t-shirt pia kama ambavyo sisi tuko nazo.
T-shirt. Oh.
Kwa hiyo tunaomba tupokelee zawadi yetu kwako. Hatuna kikubwa, yetu tumejaliwa hii.
Si mnajua mjanigia mimi.
Tumempa Bwana Yesu.
Nimemgia Bwana Yesu. So yani ningekuwa mimi wewe ningesema Bwana Yesu tunaikabidhi kwako.
Sisi tunashukuru Bwana Yesu.
Zawadi hii ya Bongo Project tumeikabidhi kwako.
Okay. Unatamani Yesu, kwa sababu Yesu anapoiangalia ataona moyo, ataona moyo, ataona moyo wa hii project yenu, ataona moyo wa hii kampuni yenu.
Yeah.
Hicho ndio ulichokisema, hicho ndio ulichokifanya. Basi kapati kwa hivyo kama wewe ulifanya.
Amin.
Amen.
Shukrani sana kwa kutusikiliza, shukrani kwa kutupokelea maombi yetu na kuweza kufika.
Amen.
Imekuwa siku ya baraka pia.
Kabisa, baraka sana.